Leo nimeamka na hisia mbaya kweli, yani kama mtu ananifikiria sana. Sijui ni kweli.
Labda utakuwa unaendelea kuota mpaka saa hizi. Amka usingizini babu.
Amna, hii sio ndoto bwana. Niamke niende wapi? Hii ni tahadhari tunajichukulia mwenyewe ya maisha.
Naona mzee wa maneno mengi tayari ushafika kwenye maduka ya watu. Napenda sana kujipa umuhimu sana kwenye maisha ya watu baba. Haya.
Umuhimu ni lazima, lazima nijipe umuhimu, na umuhimu unakuja wenyewe, hasa ukiwa unajiweka karibu na watu wenye siri.
Sasa we jamaa, unataka kusema nini?
Ninataka kusema kuna mtu hapa anajifanya sijui wa chini ya kapeti, yani kama vile ajui chochote, lakini anajua zaidi anavyosema.
Komba, hebu jitahidi basi kuwa makini na maneno yako. Maneno yako yanaweza kukupeleka pabaya.
Na nyie pia kweni makini na ukimya wenu, maana huo ukimya wenu unaweza kunipeleka huko huko.
My lord.
Komba, hizi mambo hazikuhusu. Mi nadhani labda ungeendelea kuishi kwenye maisha yako au ungefuatilia ishu zingine, labda ingekuwa ni sahihi zaidi. Lakini tafadhali jamani, acha hizi mambo.
We bwana we, mikuacha siwezi. Nitaacha siku ukweli utakapojitokeza.
Afande Andunje, nimepata taarifa mpya hapa. Ni ya muhimu sana kuzingatia. Yaani hii taarifa nadhani itatusogeza zaidi.
Sawa inspector, ni taarifa kuhusu nini?
Ngoja niangalie hapa kwenye hizi rekodi hapa. Ni kuhusiana na mwalimu mmoja, jina lake ni Komba. Huyu ni mwalimu Afande Andunje.
Da, mbona sikuelewi Inspector Mroso? Yaani ni mwalimu?
Ndiyo, ni mwalimu. Mbona inakushangaza? Inakushangaza nini sasa hapo? Anaonekana kuwa ni kiungo kikuu kwenye mtandao huyo.
Lakini Inspector Mroso, sio kwamba nashangaa kwa ajabu. Hapana, yani ninachoshangaa hapa, mbona ni mtu wa kawaida? Anaonekana ni mtu wa kawaida, tena ni mwalimu.
Afande Andunje, unatakiwa kuzingatia hili tena kwa umuhimu zaidi. Zingatia sana. Hawa ndio hatari zaidi. Watu wanaonekana wa kawaida. Yaani wanaonekana ni watu ambao hawana chochote kinachowahusu kuhusiana na uhalifu. Hao ndio hatari zaidi. Lakini wanaficha mengi. Yaani hawa ndio wa kuwazingatia zaidi kuliko kitu kingine chochote. Mtu anaonekana ni mwalimu, mtu anaonekana ni mtu wa kawaida. Hili jina mimi nimepenyezewa. Huyu anaonekana ni mtu mkuu kwenye haya mambo ya mtandao.
Sawa basi Inspector Mroso, mimi nimekuelewa. Tuchukue hatua.
Hapana, hapana, msifanye hivyo kwa haraka. Bado kidogo, nataka ushahidi zaidi. Lakini mweke chini ya uangalizi wa karibu. Yaani wewe endelea kumfuatilia na uwe karibu sana kujua nini kinachoendelea. Hatua zake tunatakiwa tuzijue saa hizi.
Kimaro, nimeweza kuona vitu vinaniogopesha kwa kweli. Yaani sina amani navyo kabisa.
Vitu gani tena?
Simu zako, meseji zako na watu unaokutana nao, wote nimewafuatilia.
Naona sasa umeacha kazi yako ya kuwa mke wangu, naona umehamia kwenye kazi nyingine ya upelelezi. Eti saizi umeajiriwa ni kuwa mpelelezi.
Ni sawa tu, niite vyovyote unavyojisikia wewe. Mimi nakubali ni sawa, kwa sababu mume wangu sio yule aliyenioa.
Embo basi Chikunde, niachie hata nafasi kidogo ya kupumua jamani. Yaani haya maisha yenyewe ni magumu, kazi ni ngumu, biashara ni ngumu. Jamani, haya mambo si rahisi.
Haya basi, nisaidie mimi kuyaelewa, maana mimi kwangu sio rahisi pia kuelewa.
Labda mke wangu nikwambie kwa njia hii, labda utanielewa kidogo. Kuna mambo nikisema unaweza kuniangalia tofauti, unajua.
Hii unasubiri mpaka uniambie ndo nikuangalie tofauti? Ninakutizama tofauti tayari.
Unajua Chikunde mke wangu, hivi vitu ni very serious. Yaani ni vitu yani ni vya ndani kweli kweli. Yaani nimeingia kwenye kitu ambacho yani hata mimi mwenyewe kinaniumiza kwa sasa, ambacho siwezi kutoka kirahisi.
We Kimaro, ni kitu gani?
Shida nikisema tu na wewe umeingia kwenye tatizo. Yaani hilo ndo shida. Kama nikisema tu tunaweza wote kuwa hatarini. Bora tu usijue hivyo hivyo. Yaani jitahidi kutokujua mke wangu. Usinifuatilie sana Chikunde.
Yaani
My lord, I wonder.
A few moments later.
Mkuu, naona saizi polisi wameanza kumfuatilia Komba.
Nzuri sana hiyo. Hiyo ndo taarifa niliyotamani kuisikia kwa leo. Mpango wetu unaanza kufanya kazi. Safi kabisa.
Mkuu, lakini kuna kitu kinanisumbua kidogo.
Kuna nini tena Hasani?
Unajua nini mkuu? Yaani Komba ni rafiki yetu. Tunamtoa sadaka.
Usirudie tena kuniambia ujinga kama huo bwana. Hii ni biashara, sio urafiki.
Sasa basi, okay, nimeelewa, lakini kama mambo yataharibika.
Mambo hayawezi kuharibika bwana Hasani. Mbona unaanza kuleta tena dauti za kijingajinga bwana, we mtu unayekuelewa? Usiweze kuongea hivyo bwana. Labda wewe ndo uharibike.
Basi mkuu, ninaelewa vizuri sana.
Yaani leo sio siku nzuri kabisa. Leo nimefuatiliwa na nina uhakika kabisa ananifuatilia. Yaani huyo mtu anataka kitu kwangu.
Wewe umefuatiliwa? Yaani umefuatiliwa?
Wewe bicha usichoelewe hapo ni nini? Ndiyo, kuna mtu alikuwa ananifuatilia. Yaani kuna mtu alikuwa nyuma yangu muda wote.
Aise, kama uyasemao ni kweli, hiyo si bahati mbaya eti.
Ndio hivyo mzee Hamisi. Yaani hiyo ni bahati mbaya na ni bahati mbaya kweli kweli. Yaani na najua ni bahati mbaya. Lakini sasa ndio maana nimekuja hapa. Nahitaji ukweli wote sasa bwana. Mzee Hamisi bwana, sema bwana, usitufiche tena.
Ni kweli mzee Hamisi jamani, usitufiche tena jamani. Sema tu jamani. Sema sasa, hakuna kuficha jamani.
Okay, sawa, nitasema. Lakini basi sikilizeni vizuri. Mchezo umefika hatua mbaya mno, mno.
Mzee Hamisi, mimi nimeshajua hilo. Yaani hapa twende kwenye point moja kwa moja. Nani ananilenga?
Wanaokulenga Komba ni wale unaowashuku na wale usiowashuku, wote wanakulenga.
Sasa hiyo inanisaidia nini jamani? Hiyo hainisaidii. Nataka majina.
Sasa Komba, yani kwa mawazo yako unadhani majina yatakusaidia sasa eti ndio utatoboa eti? Majina hayatakusaidia chochote, yani hayatakuokoa. Lakini nitakuambia kitu muhimu sana.
Okay, sawa mzee Hamisi, mimi nakusikiliza, sema.
Mpaka sasa kuna mpango kabambe umepangwa juu yako, yani kuna mpango wa kukubambikizia kesi.
Unasema nini mzee Hamisi? Kesi?
We mzee Hamisi we. Mimi na kesi wapi na wapi jamani? Mambo kama hayo mimi wapi na wapi jamani? Mwalimu wa kawaida mimi.
Nani huyo mshenzi mjalana anafanya yote haya? Nani huyo?
Wanaofanya yote haya jamani ni hao hao, ni wale wale jamani wanaotaka kujilinda.
Yaani wanataka wanifanye mimi eti ndo bosi wa madawa. Hii?
My lord.
Tangia lini mwalimu akawa bosi wa madawa jamani? Kweli haya makubwa. Hii movie la Kihindi ili eti.
Komba, sidhani ni muda wa kuchekesha huu tena. Watu wanacheza na maisha yako, wewe unachekesha. Hey, kuwa makini, hii sio movie, hii ni maisha yako.
Sawa nimekuelewa mzee Hamisi. Sasa nifanye nini?
Kuanzia sasa Komba, kuwa sana makini, chunga sana maisha yako, chunga sana marafiki zako, na kila hatua ichunge, na usimamini kila mtu.
Yaani da, hata marafiki zangu.
We baba we, kuwa makini kama unavyoambiwa.
Hasa hao marafiki zako hao, ndio kuwa makini nao sana.
Basi kuanzia leo nitakuwa mwalimu, nitakuwa mchekeshaji na mpelelezi, maana kuchekesha siwezi kuacha.
We baba kiboko, hapa cha kufanya ni kuwa makini. Kuwa makini tu.
Wanasema kila mpambanaji anakuwa na silaha yake. Sasa jamani, mimi nitakuwa makini sawa, lakini pia nitacheka kwa sababu ndio silaha yangu pekee niliyobakisha duniani humu, kuchekesha na kucheka. Nisipocheka na kuchekesha, wamenimaliza.
Kwa huyu baba, kazi ipo.
Kumekucha, kumekucha.